Na kikao cha 75 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kimefunguliwa rasmi Jumanne na rais mpya wa baraza hilo Volkan Bozkir. Wakuu wa nchi za serikali kutoka mataifa wanachama 193 watahutubia kwa njia ya video. Kauli mbiu ya mwaka huu ni hali ya baadaye tunayoitaka, kuthibitisha kujitolea kwa pamoja kwa nia ya dhati kwa kila upande. Harrison Kamau anasoma ripoti kamili.
Katika matamshi yake ya ufunguzi, Bozkir amesema ilikuwa ni heshima kubwa kuwa mwenyekiti wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na kuelezea shukrani yake kwa mataifa wanachama kwa imani yao kwake. Hatimaye katika hotuba yake, Bozkir ameyataka mataifa wanachama wa Umoja wa Mataifa kuendeleza ushirikiano wa pamoja.
At this time of crisis, it is our responsibility
Ni wajibu wetu kuimarisha imani ya watu katika ushirikiano wa pamoja na taasisi za kimataifa, huku Umoja wa Mataifa ukiwa katikati. Tunahitaji kuendelea kuwa wakweli, wawazi na mjadala wenye matokeo chanya kuhusu kitu gani kimekosewa katika juhudi zetu za kudhibiti virusi na nini tufanye ili kuepuka hali kama hii katika siku za usoni.
We need to continue a frank, transparent and result-oriented dialogue about what went wrong in our efforts to contain the virus, what we have to do to avoid a similar situation.
Pia tunahitaji kuhoji na kuuliza maswali kuhusu chanjo ya COVID-19 ambayo itaweza kugaiwa kwa haki na usawa.
We will also need to ask and answer questions about how quality vaccines.
Hili sio tu swala la afya na uchumi, lakini maadili kwa njia ya kina zaidi.
Virtual participation may mean that a record number of heads of state and government take part in high-level week, but going online undoubtedly create new challenges.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika matamshi yake ya ufunguzi alimpongeza Bozkir kwa jukumu lake jipya na kuahidi msaada kamili kwake. Mwaka huu utakuwa ni muhimu sana katika maisha ya taasisi hii ya dunia. Umoja wa Mataifa lazima uendelee kujibu haraka matokeo ya COVID-19 kwa kuimarisha mifumo ya afya na kusaidia maendeleo na ugawaji wa sawa wa matibabu na chanjo. Pia lazima tuyatayarishe kujenga mpango madhubuti wa kujifufua kulingana na ajenda ya mwaka wa 2030 ya malengo ya maendeleo endelevu na mkataba wa Paris kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa, amesema.
As we mark the 75th anniversary of the United Nations,
Wakati tukiadhimisha miaka 75 ya Umoja wa Mataifa, ni dhahiri kwamba dunia hii ina matarajio makubwa sana kutoka kwetu kama uwanja mkuu wa ushirikiano pamoja na uhusiano kulingana na mfumo wa kimataifa.
multilateralism and cooperation rules-based. Our emphasis on streamlining the agenda of the General Assembly and balancing the three pillars of our work to achieve concrete results must help
Msisitizo wetu ni kuitekeleza ajenda ya Baraza Kuu na kuleta uwiano wa nguzo tatu za kazi yetu katika kuleta mafanikio ya msingi. Lazima tusaidie katika kufikia matarajio hayo.
Bozkir alichukua hatamu za uongozi wa taasisi hiyo ya dunia huku kukiwa na janga na kuamua kuchanganya kauli mbiu ya maadhimisho ya 75 ya Umoja wa Mataifa na haja ya kupambana kwa nguvu zote na COVID-19, wakati ambapo kauli mbiu ya kikao cha 75 cha Baraza Kuu kinaeleza wazi hali ya baadaye tunayoitaka, Umoja wa Mataifa tunaohitaji, kuthibitisha kujitolea kwa pamoja kwa nia ya dhati kwa kila upande na kukabiliana na COVID-19 kupitia hatua zenye ufanisi.
At this time of crisis, it is our responsibility to strengthen people's faith.
Harrison Kamau, VOA, Washington DC.